Katika ulimwengu wa leo, upendo umekuwa neno lisilotendeka. Wengi wamesahau kugusa mioyo ya walio dhaifu na wachache wamebaki kuwa nuru katikati ya giza la kutojali. Lakini katika nyanda za kusini mwa Tanzania, Songea na Mtwara, sauti ya rehema ilisikika kupitia mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicolaus Suguye. Si kwa maneno tu, bali kwa matendo ya upendo, akiwakumbatia yatima, akiwafariji walio katika dhiki na kuonesha kwamba injili ya kweli ni kugusa maisha. Yakobo 1:27, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Hii ndio hadithi ya mkono wa upendo, safari ya huduma, imani na moyo wa rehema.
Mara nyingi Mungu anaanzia chini katika mfumo wake, na kusini tunazungumzia chini au bondeni, alafu Mungu anapanda juu. Kwa hiyo Mungu ameamuru baraka zianzie kusini, alafu zisambae nchi nzima.
Ni tarehe 26 Septemba katika uwanja Matarawe Songea. Maelfu wamekusanyika kusikia neno la Mungu, lakini kama ilivyo desturi yake, Chief Prophet Nicolaus Suguye haachi nyuma wale ambao jamii imewasahau.
Karibuni wageni wetu. Karibuni wageni wetu. Karibuni, karibuni Swako.
Kituo cha kwanza ni Swako Orphanage Center.
Karibuni, karibuni Swako.
Prophet anawasalimia watoto kwa tabasamu, alileta faraja ya moyo, akiwasikiliza watoto, akizungumza nao kwa upendo na kuombea baraka,
Ninaomba jambo la kwanza muelewe, mimi ni baba yenu. Amina. Lakini pia mimi ni rafiki yenu. Huyu ni mke wangu, ni mama yenu. Nyinyi hamna kazi, ni watoto, lakini mnahitaji chakula, mnahitaji mavazi, mnahitaji elimu, si ndio? Sitaki mjione duni kwamba hamna baba, hamna mama. Sisi ni baba zenu, ni mama zenu. Fahamuni jambo hili. Maandiko yanasema Mungu ni baba wa yatima. Kwa hiyo kama tumekuja hapa sisi tumemwakilisha Mungu.
akipeleka misaada wa unga, mchele, sabuni, mafuta, kalamu za shule pamoja na mahitaji mengine.
Muwe hai. Tunawatakia uhai, sio mauti. Kwa sababu Yesu yu hai na nyie muwe hai. Watoto wazuri, tumewaletea hizi zawadi hapa. Sawa? Tunataka wakati tunafanya mkutano kwa siku hizi mbili tatu, basi sisi tunapokula neno la Mungu kule, nyie mwe mnakula hivi vitu hapa.
Mimi kwa majina naitwa Jackson Bambo Waule. Tunasema asante sana kwa kile. Tunasema asante sana.
Nyinyi mnaona kama ni kitu kidogo, lakini kwetu sisi ni pakubwa sana, kiasi mpaka watoto wanatoa machozi kuguswa kwa upendo wa ajabu wa namna hii, upendo wa agape wa kuwaona watoto kama hawa. Watoto hawa wanafarijika sana kwa msaada kama huu. Tunakutakia mibaraka mingi sana katika kazi yako. Mungu azidi kukulinda na Mungu azidi kukusimamia.
Nyimbo zao za shukrani zikapanda kama manukato mbele za Bwana. Ni matendo kama haya yanayofanya imani kuwa hai. Heri wenye rehema, kwa maana watahurumiwa, kama Mathayo 5:7 inavyosema.
Moyo wa upendo mlionao ndugu zetu, kaka na dada zetu, baba na mama zetu, mliotukumbuka mkaona mje kwetu.
Kutoka Swako, safari ikaendelea hadi St. Teresa Orphanage Center. Prophet akawapa watoto mahitaji mbalimbali na neno la matumaini. Kwa macho ya imani, waliweza kuona kwamba bado wapo watu wanaowakumbuka.
Tunapohudumia hawa tunamhudumia Mungu 100%. Na nikasema ni utaratibu wangu au ni desturi yangu au ni culture yangu mimi, utamaduni wangu, kabla sijaanza kazi ya Mungu lazima kwanza niwatembelee watoto. Na hii tumeifanya kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo tumekuja kuwatembelea, tungetamani kula nao, kufurahi nao, kucheka nao. Najua tukifurahi na hawa Mungu anafurahi.
Hatuko peke yetu, tuna baba na mama na Mr. na Mrs. Suguye.
Kwa majina anaitwa Garus Mpepo, ni mratibu wa shirika hili la St. Teresa Orphans Foundation. Mheshimiwa baba na mama na msafara mzima, tunapenda kuwashukuru sana kwa ujio wenu. Tunasemeni asanteni sana.
Bonjour, stand up. Welcome, karibu, karibu, karibu. Habari zenu, habari zenu. Hey, hello, bonjour, stand up.
Na katika St. Anton Center alionekana akigawa mahitaji huku tabasamu likiendelea kuwa katika nyuso za watoto, ishara ya upendo wa kweli usio na mipaka.
Asanteni sana kwa zawadi. Mungu awabariki nyote, awabariki kwa moyo wenu wa ukarimu. Tunashukuru Mungu kwa kweli, nashindwa kuongea kwa sababu haya mahitaji mliotuletea ndio tunayoyahitaji sana hapa kituoni. Watoto watafurahi sana tena sana. Asante sana, mbarikiwe, karibuni tena.
Asanteni sana kwa kuja kutembelea na kutuletea zawadi. Mungu awabariki na arudishie mlikotoa.
Huduma ikiendelea katika mkoa wa Mtwara. Prophet Nicolaus Suguye alitembelea kituo cha Raha Leo kinachowatunza watoto wenye changamoto za kusikia na kuongea. Alizungumza nao, akawatia moyo na kuonyesha kwamba Mungu huwasikia hata wale wasio na sauti.
Hawa ni wanafunzi wenye shida ya kusikia na kuongea, ina maana ni viziwi na mabubu.
Nimefurahi sana kuwatembelea, ninawapenda sana, lakini nataka mjifahamu ya kwamba ninyi ni watoto wa Mungu, mmeumbwa na Mungu na Mungu anawapenda. Mlivyoumbwa nyinyi ndivyo tulivyoumbwa sisi pia. Hatuna tofauti kati ya nyie na sisi katika roho. Mungu ndio aliyeweka roho ndani yako, ndio aliyeweka roho ndani yangu mimi. Mnichukue kama rafiki yenu, kama mzazi wenu, kama ndugu yenu, na nitaomba mpokee pia zawadi zangu, na Mungu awabariki sana. Kuna vitu vingine mtaviona, mafuta ya kupikia. Kwa hiyo tumewaletea vyote hivi, mtaviona na ni zawadi zenu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Pokeeni zawadi hizi ambazo tumewaletea, ni kwa sababu ya upendo tu. Kwa sababu ya nini? Ya upendo tu. Kwa hiyo pokeeni kwa moyo wa upendo, na najua mtakapokuwa mnakula na mimi na timu yangu tutabarikiwa. Mungu atatubariki. Sawa eh? Kwa hiyo Mungu awabariki sana watu wazuri. Asanteni sana kwa kupokea zawadi.
Mungu akaendelee kukupa uwezo wa kugusa kila nyanja, kwa sababu wanasema sio wote ambao wana moyo wa kugusa pale wanapopewa, lakini tunajua Mungu ndiye aliyekufanya wewe kuja katika shule hii. Hatukutegemea. Tunajua kabisa unapita sehemu nyingi, unagusa, tumesikia matangazo yako, lakini ukasema hapana, ngoja nikawaone hawa watoto. Nina imani kupitia hawa watoto Prophet utabarikiwa sana wewe pamoja na watenda kazi wako. Mungu awabariki wote mliokuja hapa. Tumepokea kwa mikono miwili, tumepokea kwa upendo, na hawa watoto huwa wanatunza sana kumbukumbu. Sana sana sana. Kwa hiyo jinsi watakapokuwa wanakula na kukukumbuka ndipo baraka zitapozidi kumiminika mbele zao.
Kilele cha ziara hii kilikuwa katika St. Elizabeth Center, mahali panapotunzwa watoto wenye changamoto za usonji, utindio wa ubongo na changamoto za viungo. Prophet Nicolaus Suguye hakutoa maneno tu, bali aligusa maisha yao. Alikabidhi misaada mbalimbali na kusaidia upatikanaji wa viti mwendo vinne, yaani wheelchairs, kwa watoto wenye uhitaji mkubwa.
Kwamba mlikuwa mnahitaji baiskeli na naona mnayo moja pale kama yule pale ambayo tunaiona pale. Kwa mfano kama hii hapa mnatumia wangapi? Kwa wanaotumia hii moja wako wanne. Kwa hiyo kwa mfano kama wakiweka pembeni, mwingine anakaa anawekwa. Kwa hiyo mimi kwa neema ya Mungu ninaomba nichangie baskeli 4. Baskeli 4 nitazitoa hapa hapa. Inaweza ikarahisisha maisha ya watoto.
Mimi kwa majina naitwa Faustin Keha, ni manager wa Upendo Rehabilitation Center. Basi yani kwa kweli sina neno la kusema zaidi ya kusema asante, yani kwa mchango wote ambao umeweza kutusaidia na yani na msaada mkubwa ambao umeweza kutupa katika kituo chetu cha Upendo Rehabilitation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Faustin Keha Paulo, ni manager wa Upendo Rehabilitation Center. Basi kwa nafasi hii, kwa moyo wa dhati kabisa, nipende kumshukuru Prophet Suguye kwa kuweza kutupatia baiskeli 4 ambazo pia zina eating table au meza ya chakula, ambazo baiskeli hizi zitaenda kusaidia, zitaenda kuweka mazingira mazuri kwa watoto wetu hapa kituoni, kwa maana ya kwamba kuongeza ufanisi mkubwa zaidi katika huduma hii. Basi Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa hichi ambacho umeweza kukionyesha kwenye kituo chetu, na kwa moyo wako wa upendo umeweza kuwagusa watoto hawa kwa namna iliyo nzuri zaidi. Mungu akubariki sana kwenye utume wako, na tunaendelea kuombea maisha marefu zaidi. Mungu akubariki sana.
Machozi ya furaha, tabasamu na shukrani vilijaa hewani. Hapo ndipo Injili ilipogeuka kuwa tendo na maneno kuwa ushuhuda. Mathayo 25:35, kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha.
Katika kila tabasamu la mtoto, katika kila zawadi na katika kila maombi, kuna ujumbe mmoja kwamba upendo wa Mungu hauzuiliki. Ni matendo kama haya yanayothibitisha kuwa huduma ya kweli haipo kwenye majukwaa pekee, bali kwenye mioyo ya wanaoguswa. Kutoka Songea hadi Mtwara, Chief Prophet Nicolaus Suguye ameacha alama ya upendo, imani na huduma hai. Huu ni mkono wa upendo, ushuhuda wa kwamba dini safi ni ile inayotazama walio katika dhiki na kuwainua kwa mikono ya rehema.